Na lakini kwenye swala hilo la kung'atwa kwa maana ya mbwa waling'atwa watu watatu kwenye hii familia.
Eh, hapa watatu.
Ah, watatu. Kwa hiyo baada ya kung'atwa hao watatu walirejea nyumbani na tuseme wakapona wakaanza kuendelea vizuri.
Eh. Eh.
Ah, ila kwenye hao waliobakia sasa hao watatu mmoja alishafariki.
Eh.
Ah, alifariki mwaka gani?
Ale ngweti.
Tarehe 6 mwezi
Tarehe 8 mwezi wa 6.
Ah, maana yake alikaa kama miezi 3 tu akafariki.
Yaani Yesu Kristo alikuwa yani hiji ndi walizaki tukayokolaga dula msibitali mutiba lomba tuja tukalakiwa ukapimwe satayukaya
Mm. Mm.
Yaani siku tunaenda kumalizia sindano za
tukatwala hangi
Sindano watoto.
hawa watoto.
Mm.
Hako katoto yani kalilala kachemu.
Ako kaliko fariki.
Mimi nilikabeba, huyu aliniambia kwamba mwenzangu, hebu mbebe huyu mtoto adunge sindano kwa kuwa umekaa hapa.
Mhm. Mm.
Nikambeba yule mtoto, alikuwa mchemu kweli.
Mm.
Sasa nikamwambia, wewe, si huyu mtoto anaumwa? Ngoja nikamnunulia vidonge.
Mm. Mm.
Sasa alipoenda kumnunulia vidonge, tukaja naye mpaka hapa.
Mm. Mm.
Tulipokuja naye hapa usiku akamnywesha dawa.
Mm. Mm.
Kesho yake akaniambia, mwenzangu, leo mimi sikulala.
Mm. Mm.
Maana yule mtoto amekuwa wa kuachama tu, mara amke, mara alale kifudifudi, mara amka akae.
Mm. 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 Mm.
Yani nimekesha.
Mm.
Sasa huo ni ugonjwa gani? Mbona yeye alikuwa amekwaruza kidogo tu, lakini aliyekwaruza sana sana mbona yupo?
Mm.
Labda ni ugonjwa tofauti.
Mm. Mm.
Sasa ndipo wakaenda hospitali, wakatumwa kwenda wapi?
Mm.
Bushirombo.
Mm.
Walipotumwa kwenda Bushirombo, baba yake akaja, baba yake na kale katoto.
Mm. Sawa, ako ambako kalifariki. Mhm.
Akakabeba sasa kwenda nako kwake huko.
Ah, maana yake walivyotoka Ushirombo, yeye akamchukua huyo mtoto akaondoka naye kabisa.
Yani alimchukua kingali wako wapi?
Mm. Wako Ushirombo.
Bushirombo.
Na baada ya kumfikisha huko Ushirombo hamkupata hata taarifa kwamba labda walivyoenda kumwangalia walimkuta na ugonjwa gani?
Yani walikuwa wanapima hawauone hata ugonjwa.
Walikuwa hawaoni hata ugonjwa. Hawakuambia labda ile sababu labda ya kung'atwa na mbwa ndiyo imempelekea mpaka kufikia hiyo hatua?
Hamna tukuambiwa.
Mm. Kwa hiyo ina maana kwa lugha nyingine kwamba baba yake labda baada ya kugundua kwamba hamna ugonjwa akamchukua kwa kuhisi pengine inaweza ikawepo zile imani za kishirikina. Alivyoondoka naye alichukua muda gani akafariki? Hiyo hiyo siku aliondoka naye au walikaa kaa kidogo?
Walikaakaa
Mm.
mpaka mieji
yani mpaka miezi.
akaboje Masumbwe abojage mpaka Kigoma mpaka tumaikila Kigoma.
Mm. Mm. Ah, Kigoma.
Alifarikia Kigoma.
Ah, kwa hiyo yeye yule alienda kufia kule Kigoma. Ndiko mauti ulimkuta wakiwa kwa wataalamu. Ah. Sawa, mna neno gani sasa la kuongea kwa huyu ndugu yetu Fagason ambaye mnasema baada ya kupata taarifa hiyo mlimpigia simu na akawa amefika kwa ajili ya akawa ametuma fedha kwa ajili ya kuwasaidia watu watano waliong'atwa na mbwa. Mna neno gani la kumwambia?
Sisi huyo Fagason tunamshukuru sana
Mm-hmm.
kwa kazi aliyoifanya. Labda angekuwa sio yeye, hawa watoto wengine kwa mazingira haya tunayo, sijui ingekuweje. Ila tunamuomba huyo Fagason naye aje basi naye awaangalie. Naye aje awaangalie kwamba niliosaidia ni hawa.
Familia hii imemuomba ndugu Fagason Aaron Masasi mara apatapo muda wa kuja katika kijiji cha Ikunguigazi basi aweze kufika katika familia hii aweze kuona ama kushuhudia baadhi ya watoto ambao amesababisha wao kuwa hai mpaka leo kwa sababu ya mchango wake ambao aliweza kuutoa. Hii ni misaada ambayo inatolewa na baadhi ya wadau. Huyu ni mdau wa maendeleo, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi na fedha kupitia kundi la vijana, kuweza kusaidia kwa nafasi ambayo yuko nayo ya uchumi kuwasaidia watu wengine. Kutokea Mbogwe mkoani Geita. Hii ni Mbogwe Media, mimi ni Comrade Waziri Jumanne Waziri, mfia nchi Tanzania.